Ebana, ni asubuhi ya Kahawa Gerezani Klabu. Sisi tumefika hapa kupata habari mara baada ya habari kukamilika katika jiji la Doha, Qatar, eneo ambalo draw ya shirikisho barani Afrika ilichezeshwa pale na wekundu wa Msimbazi Simba kufahamu wapo na nani katika hatua ya robo fainali. Ni Al Masry kutokea nchini Misri ndo watakaokabiliana na Simba Sports, mchezo wa kwanza ukiwa kwao Misri, lakini mchezo wa pili kumalizia hapa nyumbani kama faida ya kumaliza kuwa kinara wa kundi A walilokuwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nipo na mzee Juma Mtoro, Feruzi pamoja na Mzaramo kupata mengi ambayo yapo hapa Kahawa Gerezani Club. Mzee wangu Juma Mtoro, hali yako iko vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo kumekucha salama, tukiwa wazima salmini. Tumekutana tena hapa Kariakoo gerezani Kahawa Klabu kuzungumza masuala yetu ya mpira kama ada yetu. Tukishatoka hapo basi kila mmoja anasambaa kwenye sehemu za kutafuta riziki. Ni hivyo, tunashukuru Allah, kumekucha salama.
E bana, Simba wamepangiwa na Al Masry. Wengi nimesikiliza mara baada ya jana draw kuchezeshwa na vile ambavyo wanamtazama Al Masry kwenye ushindani wa michuano ya kimataifa na wakilinganisha na Simba Sports. Kwako unamtazamaje Simba kwa nafasi ya kumvuka huyu Al Masry ili aende hatua inayofuata?
Al Masry kusema kweli ni kigingi tumekikuta. Ni kigingi tumekikuta, na katika pale hatua tuliofikia ulikuwa hakuna namna ya kumkwepa mtu, kwa sababu wote walioingia katika hatua ile ni wazuri na wote wana uwezo. Umeona bwana, kila mmoja amefanya vizuri katika makundi ndio amefika pale. Basi pale uwezo ukamchagua kwamba huyu ni afadhali, huyu ni afadhali. Waliofika pale wote ni watu waliofanya vizuri kwenye makundi mpaka kufikia hatua ile pale. Kwa hiyo hata kaedondokea kwenye hesabu zako, basi wewe ndio huyo huyo na wewe uanguke naye. Kuna kuwa hakuna jinsi. Al Masry sisi tunamtazama kwa macho mawili, na kwa sababu tulijitahidi kwenye makundi tumeondoka na kuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo kuna kajifaida ka kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Tutatake advantage hiyo, tutakwenda kule, hatutoingia kizembe kama tulivyoingia safari ile kwa Kaizer. Kwa sababu kwa Kaizer tulivyocheza robo ile kule, tulianza kule wakatupiga goli za haraka haraka, goli 4 zile, tukaja hapa tukafanya comeback, lakini tukaishia kwenye goli 3. Sasa safari hii haitotokea ile kitu. Tunakwenda zetu Misri, tunakwenda tukiwa tumejipanga, tunakwenda tukiwa kama wazoefu, tunakwenda kusaka alama. Aiza ziwe alama 3, kwa sababu sio mjadala Simba kupata alama 3 nje. Imeshindikana mpango kazi wa kupata alama 3, basi tupate alama 1. Imeshindikana basi, kwa sababu mpira ni lazima matokeo matatu haya yatokee: kushinda, kufungwa, kudraw. Basi tufungwe basi hata kwa idadi ndogo ya magoli, isije kuwa kama kile cha South Africa. Tunajua kama atatufunga idadi ndogo ya magoli, kama kauli mbiu yetu inavyosema, kwa Mkapa atoki mtu, akija jamaa yule anakufa, tunaangalia mbele.
Kwa Mkapa hilo linawezekana, maana unajua hii ni knockout stage, piga ni kupiga, haziangaliwi.
Linawezekana kabisa, nakwambia hicho Jafet kinawezekana, na ndio maana nikatolea mfano wa mechi tuliocheza na Kaizer. Kaizer sisi kama siku ile angekuwa ametufunga goli 2 kwao, tulikuwa tushamaliza shughuli, kwa sababu sisi hapa tulimpiga goli 3. Umeona, na nyingi zilionekana zimegonga, zimefanyaje, yani tulikosa bahati hiyo, au tuseme labda forward wetu kwa wakati ule walikuwa kutokana na wanakiangalia kilichokuwa mbele yetu kwamba tunahitaji kitu gani tufanye kwa uharaka ili tuikomboe timu, labda ndio ikawa zile kosa kosa. Lakini tayari kwamba ndio maana tunapendaga kusema kwamba Simba ni wazoefu katika mashindano haya. Kila hatua tunapokwenda, kila hatua tunapoishia, huwa tunapata somo la kulifanya kwa wakati ujao. Kwa maana kwamba hii hapa tunaichukulia advantage tukiangalia kwamba somo tulilopata South Africa, nadhani Misri hatuwezi kutokea. Ndio maana nikakwambia mpango kazi wa kwanza kabisa ni kuondoka na alama 3. Imeshindikana basi tutapata alama 1. Imeshindikana kabisa, kwa sababu mpira una matokeo kama nilivyotangulia kusema, matokeo matatu, basi tutafungwa lakini kwa idadi ndogo. Hivyo vitu haviwezi kupingika katika mpira, mtu yote anayejua mpira hawezi kuvikataa hivyo vitu. Kushinda, kufungwa, kudraw. Lakini mpango kazi wetu sisi ni kuondoka na alama 3 kule. Tukija hapa sisi tunakuja kumaliza shughuli, kwa sababu uwezo tunao, timu tunayo, viongozi wako sawa, mashabiki na wapenzi tuko sawa, tunaisupport timu yetu. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitatufelisha katika hilo.
E bana Feruz, hali yako iko vipi kaka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Fiti kalikiti kaka.
Mwenyezi Mungu amani kabisa.
Muda mrefu kidogo huonekani kaka.
Kuonekana tupo, unajua majukumu.
Hapa na pale.
Majukumu ya kiserikali yanatubana kidogo.
E bana, Simba ya Master Fadlu Davids, wengine wanamuita Genius, wengine wamembatiza saa. Ndio hii ambayo mmeitazama, imemalizana na Namungo, lakini draw imechezwa. Al Masry huyu hapo mmemtazama. Kwa namna wewe umetazama Simba duru la kwanza, Simba duru ile hapa la pili, lakini Simba katika ushiriki wake wa michuano ya shirikisho barani Afrika, mpinzani aliyekutana naye ni mfupa raini au kuna namna ambayo tahadhari inatakiwa kuchukuliwa ili kuhakikisha mnavuka kwenda hatua ya nusu finali?
Mimi nafikiri kwamba tahadhari inatakiwa. Kwa sababu unajua nimejaribu kufuatia wana Simba wenzangu wengi wanahisi ni kazi rahisi sana. Na hii imekuwa kwa Watanzania wengi kwamba kitu kigumu kukifanya kuwa rahisi tu kwa maneno. Alafu mwisho wa siku inapokuja kutokea tunaanza kuwataka viongozi lakini kumbe sisi tumejiaminisha tunaweza, kumbe ilikuwa kwamba hatuwezi.
Ni rahisi kupita.
Hii mechi bado ni ngumu sana. Kwa sababu nilikuwa nawaambia kwamba je, mmefuatilia historia ya wale watu wamekutana nani mpaka pale walipofika katika ligi yao, ni wangapi wameshinda goli ngapi, wameruhusu ngapi? Hivi vitu vyote lazima kwamba
Nafasi ya 4 kwenye msimamo
lazima vitu vyote kwamba uviangalie. Alafu uangalie ligi ya kwako wewe, angalia na ligi ya kwa wao. Alafu uanze kufuatilia mechi zao. Hizi mechi wanashinda shindaje, alafu uangalie na za kwako wewe katika ligi unashinda shindaje. Hapo sasa utakuja kupata kipimo halisi kwamba huyu mtu namuweza au simwezi. Au la sivyo niandae mazingira zaidi ya haya mazingira ambayo nayaandaa ili niweze kuvuka hapa. Simba wana lazima kwamba viongozi, wachezaji waongeze nguvu ya ziada kama kwa tuvuke hapa robo finali. Lakini kama tutabaki na maneno haya mashabiki kwamba yule mdogo tunaanzia ugenini, si tumeshatolewa blaza mara ngapi? Si mara tatu, mara hapa hapa kwa Mkapa toki mtu na tunatokea hapa hapa. Ila watu wajisaulisha. Mtu anakuambia pale kwa Mkapa hawezi kutoka mtu, lakini tulishatoka pale. Watu walishakuja pale wakatoka pale pale kwa Mkapa unapoona. Tumeshakuja tukapigwa pale pale watu wakaondoka zao. Sijui na vizuri.
kichwa kikiwa chini,
Sasa ukianza kuniambia mimi ukija mtu mwenyekiti mama uniambia kwamba kwa Mkapa atoki mtu wakati nishashuhudia nishalia mara mbili pale natolewa, alafu unaambia kwa Mkapa atoki mtu, sio kweli. Isipokuwa sisi tunachotakiwa kukifanya sasa hivi, tunatakiwa tuiombee timu yetu, viongozi wajiandae. Kwa sababu unajua pale viongozi wanatakiwa wajiandae sana nje ya uwanja. Kwa sababu kwa sababu sisi timu yetu kidogo na tatizo.
uwanja,
Unajua watu wengi hawataki kukubali ukweli. Na haya ndo mashabiki wengi wa Tanzania wanafirisha mpira wa Tanzania kwa sababu ukweli hawautaki. Yaani ukitaka kuzungumza ukweli unakuwa ni adui yao. Yaani mtu anakiona kwamba hiki sicho, lakini ukitaka kuzungumza kwamba hiki sicho nakwambia sasa kwa nini azungumze hivi? Sawa sicho, kwa nini akizungumze? Huyu utakuwa msaliti. Lakini ukweli unabaki zake vile vile. Sasa hivi Simba inaonekana kwamba ukiweka block tu kufungua blaza ngumu. Yaani ukiwekea tu block tu, yaani mkishakuwa wengi tu kuendelea nyuma na mkaa mnazuia kwa akili.
yaani mkichezea chini
Yaani mkichezea huku chini inakuwa kuna ugumu.
kuifungua timu pinzani
Yaani kwamba wakija kuwa na mpango kazi kabisa. Wao si mbona hata juzi wamekuja na mpango kazi wa kufanya nini? Wa kuzuia. Isipokuwa refa kaifanya mechi imekuwa rahisi.
au Namungo sasa
Mechi imekuwa kwa rahisi. Sasa hii ni kwa sisi ndani. Umeelewa vizuri? Haya, tukitoka kisa kimataifa kwamba refa hawezi kufanya mechi ikawa rahisi.
hapo una wasiwasi na timu yako
Ndio nakuja kuna sasa. Lakini kuna tatizo lingine la pili ambalo wana Simba wengi hawaangalii. Simba sasa hivi kuna katika ligi hii ya Tanzania kuna baadhi ya makocha wameshaanza kugundua udhaifu, kuikabia juu.
wa Simba uko wapi?
Simba ukishaikabia juu kila kitu inaanza kupoteza mwelekeo. Sisi tunaelewa si vizuri. Yaani ukianza kuikabia juu na ukawa na energy ya kutosha. Sababu ukicheza nao lazima uwe na energy ya kutosha. Yaani wakati unaikabia juu kule hakikisha kwamba pia una energy ya kutosha.
Ya kutosha.
Yaani usije ukakata njiani, kwa sababu ukikata njiani na kuadhibu. Lakini ukiwa na mpango kazi wa energy ya kutosha, ukikabia zake juu tayari umeshafanya nini? Umeshaiblock. Panakuwa hakuna tena njia nyingine.
Kwa hiyo hapo unakuwa umelizuia eneo la katikati kufanya unyumbulifu wake.
Hawawezi kwa sababu si nani uti wa mgongo si unaanzia pale nyuma. Sasa pale ukishafika ukishaba block pale. Nimeshuhudia kuna mechi moja nimeshuhudia hapa, walikuwa na kablock kule juu. Akawa nakabia kule kule juu. Simba walipata tabu sana mechi ile. Mpaka baadaye mpango kazi ukaja ukabadilika, ndio tukapata matokeo. Sina kwa sisi bado kwamba kuna shida, ndio maana mimi nikawa naambia jamani,
Hiyo Feruzi, kwenye ile tafsiri bado mnajijenga, unaikamilisha hapo kwamba kuna maeneo bado yana madhaifu.
of course bado sisi bado kwamba kidogo tuna matatizo kidogo.
Yaani sio kwamba tumekamilika 100% kama jinsi watu wanavyozungumza, watu jinsi wanavyoamini, hapana.
100% hapana.
Ila kutokana na aina ya ligi yetu jinsi kalivyo ndo kanatufanya kwamba tuendelee kuwa juu. Lakini ukiangalia Simba jinsi inavyocheza unaona kabisa kwamba hii mechi kama hawa wanakuwa na watu wenye maamuzi wanatuadhibu. Yaani mechi unaziona kabisa kwamba hii mechi tumeshinda, lakini mechi hii ni kwa sababu ya udhaifu wa ile timu tuliyokutana nayo. Lakini kama tunakutana na timu ambayo kama ni kigingi kama sisi, mechi hiyo angeweza kutuadhibu. Kwa sababu kuna makosa unaona kabisa kwamba kosa hili la kuadhibiwa Chamaloni kalifanya hatuadhibiwi. Kosa hili kalifanya na nini la kuadhibiwa, kwa sababu hiyo si wengine sio kwenda kuangalia mpira. Hatuoni kiushabiki. Tunakuwa tunahesabu makosa. Makosa mengine kwa sababu watu tunakuwa tumeshinda, wengi mashabiki wengi wanakuwa hawayaoni.
Yanaficha
Lakini mimi nikifika pale wanahesabu makosa kwamba ile kosa la kwanza kalifanya Chamaloni, huyu mchezaji angekuwa bora, adhabu hii angeweza kutuadhibu. Hii ikafanya nini? Hii ikafanya Shomari Kapombe. Hii ilikuwa kwamba kwa mchezaji bora anatuadhibu. Mimi yale huwa nahesabu. Sasa unapohesabu baadaye unakuja kukaa chini sana jiulize, tukienda kule kwenye michuano ya kimataifa, kule kuna wachezaji wana akili, wana uwezo, wewe kosa moja tu akakuadhibu. Sasa kwa makosa kama haya ambayo huyu Chamaloni, huyu nani anayarudia hivi, je, kule kimataifa tunakwenda kukutana wanafanya makosa, na makosa hayo yote umeona tumefanya kimataifa wote tumeadhibiwa. Hakuna hata kosa hili moja ambalo kwamba kafanya kosa Chamaloni au nani tukashindwa kuweza, yote tumeadhibiwa. Lakini katika mechi za ndani ya ligi ya ndani hatuadhibiwi. Kwa hiyo huwezi kupata kipimo halisi sasa. Ila mimi nahesabu kwamba la kwanza hili, la pili hili, la tatu hili, la nne hili, yote makosa. Sasa yale ndio yanakuja kunipa mimi mashaka kwenye timu, kwenye mechi za kimataifa. Ndio maana nasema mechi hii kwangu mimi ni mechi ngumu sana.
kimataifa.
Kwangu mimi, lakini sijui labda kwa wenzangu, lakini kwangu mimi mechi ni ngumu kwa sababu simjui vizuri mpinzani yukoje.
Feruzi, mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu. Kwako Ali Mzalamu, hali yako iko vipi kaka?
Niko sawa sawa ila
Umeumia kaka. Yaani hiyo ulivyoipokea kaka.
sana. Unajua nimeumia kwa sababu gani?
Nguvu sana. Kaka, umo.
Hawa shemeji zetu ni waoga. Hawa mashemeji yani ni waoga kweli kweli.
Wao.
Wanakuja hapa wanatamba.
Taratibu haya.
Lakini
Umeita mashemeji zako, sio watani zako tena.
hawa mashemeji tumeolea. Sasa hivi tunachukua wachezaji wanakuja hapa wakiona mwanamke mzuri kwao wanaoa.
Wanaonea Simba.
Yani
Kwa hiyo Yanga wanawake hamna.
sisi si wanaume. Sisi wanaume.
Yaani wote
Na ndio maana ukiambiwa kuna Adamu na Hawa.
tuendelee.
Ndio maana ukiambiwa kuna Adamu na Hawa. Kwa hiyo tumewaletea watu wameangalia, wameona kuna vimwana wamechukua kawaida. Ila mimi nakwambia kitu kimoja, hawa ni waoga. Nimemsikia mzee wangu hapa vigingi.
Mtoro.
Yaani useme wewe utake kwenda kuchukua kombe useme kigingi yule. Ni kweli.
Kwamba Al Masry kweli ni wakukuzua.
Useme kigingi eti ana kombe kesha ichukue kombe.
Al Masry hajachukua.
Sasa leo useme kigingi unataka kombe kweli jamani? Au tutatudanganyana hapa vijiweni. Sasa unataka kuchukua kombe. Leo unakuja hapa unakaa Al Masry kigingi. Unakuja mwingine anatolea mfano mechi ya Namungo. Mechi ya Namungo refa tu kwa sababu alichezesha kama MZEE MTORO. Yaani Simba alialia. Akatia uoga. Mimi nakwambia, lakini Namungo alikuwa anakufa wenyewe.
Refa kama mzee Juma Mtoro.
Sasa alikuwa anatia uoga tu haraka haraka. Wewe unahisi kwamba ile Namungo angecheza hata watu wa 12, Simba 11 wangeshinda, wangepata matokeo kwa vile walivyokuwa wanacheza. Sema tu refa alitia uoga mwenyewe. Ile refa tu katia uoga mwenyewe ndo kaja kujaribu hata mechi yenyewe.
Ya Namungo.
Ushafahamu? Hao wasiogope. Hao wanaosema Al Masry sio Al Masry, wasiwaogope, waje wacheze nao. Wacheze nao kule.
Kwa hiyo wewe ukimtazama mnyama sasa kwa Al Masry, hebu achana na hawa jamaa uoga uoga.
Anaweza.
Anapita.
Tuache masiala, anaweza.
Nusu anaenda.
Nusu anaenda. Sasa labda kuogopa kutoka nusu kwenda finali hiyo labda ndio kuna kigingi. Lakini swali, sasa utaenda finali vipi? Wewe unaenda kuchukua kombe vipi ukiwa unamwogopa yule? Tuongee ukweli kabisa.
Kwa hiyo Al Masry unamfanisha kama nani hapa ndani? KMC au nani?
Kwa hiyo niambie yuko nafasi ngapi?
Yaani nani? Maana wanaitaga waganga Nafasi ya 4
Yuko nafasi ya ngapi? Sasa hata wewe utajua wewe hapa nafasi kama Singida. Nakwambia ukweli.
Singida. Singida.
Ligi yetu nafasi ya ngapi, brother?
Nafasi ya ngapi? Ya sita.
Ligi yetu sisi nafasi ya 6.
Nafasi ya sita.
Sasa hivi imeshuka ya 6.
Nafasi ya sita.
Sasa hivi imeshuka.
Nafasi ya sita kaka. Kafu hawajatoa renki hizo. Sijui nyewe mmeitolea wapi nafasi.
Hii nafasi ya 4 anatangaza hadi kwenye ma TV, kumbe watudanganya.
Sasa na Kafu kaka. Kama wewe umeiona Kafu nisaidie.
Basi kama watudanganya wakisema
Walipotoa renki ni Kafu. Kafu hawajatoa.
wanachotutangazia sisi. Sawa? Hata Azam utaona wanafiki. Leo unaniambia nikaone Azam wanafiki.
Kaka, mimi sitaki kuhusisha chombo.
Nisikilize basi kwanza.
Umeniuliza mimi nasema ninachokielewa.
Nakwambia
Ligi nafasi ya sita. Sasa usihusishe vyombo vingine. Mimi sitaki kujua walisemaje.
kama ligi yetu nafasi ya 6, bingwa wa ligi yetu sisi anaweza kwenda kupambana na mtu wa nafasi ya 4 Misri, mtu wa nafasi ya pili Misri, Mpaka wa nafasi ya tatu. Ya kwanza, wa kwanza kidogo anaweza akatusumbua. Mshafana hata huyo wa kwanza wa Misri anakuja hapa sana anafungwaga jamani.
Al Ahly alishafungwa.
Sasa leo tuje kumwogopa yule tunaenda kwenda kuchukua kombe. Hivi sisi kwa tunatania wa Tanzania.
Angekuwa Zamalek ambaye mwenye kombe ungefanyaje?
Sijui ningekuwa sisi tungekimbia. Tuseme ukweli, Simba wenyewe tu wajipange vizuri mechi ya ugenini kule, waende wakacheze mpira kama walivyocheza na mechi ya wale jamaa Bravo, si Bravo. Bravo au nani wale ambao.
Zungumzia Tripoli.
Hiyo ndio mechi ngumu ya Simba peke yao.
Akumbe kuna muda huwa mnaona kuna mechi ambazo Simba inakutana.
Hiyo ndio ilikuwa mechi ngumu. Nao wamefanikiwa, wamepambana, wamepasua. Sasa leo uje kumwogopa yule unaenda kupita wapi?
Bana, Ali Yanga. Ali Mzaramo.
Watoe uoga na watoe mashaka na timu yao.
Na safari hii uko upande wao kwa sababu ndio mwakilishi peke yake aliyebaki
Sidhani kama hilo mimi kwangu mimi litawezekana kwa upande wa kwake yeye. Kwa sababu unapoanza kuwa upande wa kwake ujamaa, ndio nakwambia hata kimataifa unakuwa unakosea.
kimataifa.
Kwa sababu mimi mke wangu juu Yanga, ningeoa mke shabiki wa Simba ningekuwa upande wake. Atakuwa upande wa kwao ni Aziz Ki peke yake.
Kaka si shemeji.
Aziz Ki peke yake ama shemeji, lakini katika upande hata siwezi kuwa huko. Aziz Ki peke yake ndo atakuwa upande wao.
Shemeji yako si ndugu yako?
Shemeji yangu mimi ndugu yangu? Hapana, sio kweli.
Si sehemu ya familia yako kaka.
Akiachika na bla zangu na vile aumia, shughuli imeisha.
Undugu umeisha. Kama kuna watoto kaka si wanaounganisha, inakuwa bado ni familia.
Wewe unavyofikiri watoto wa kutunganisha ndio watakuja na mama yao kwangu? Si watakuja wao. Watoto akiondoka shemeji yangu, watoto watakuja wao kwangu mimi aje na mama yao.
Kwa hiyo sasa hivi mnachofurahia hasa wanayanga ni nini? Harusi, si ndio? Au
Tunachofurahia kwanza ligi yetu jinsi inavyoendeshwa na ligi yetu jinsi inavyocheza. Hicho kwanza sisi tunafurahia kweli kwamba mtu akifanya rotation amekosea, ila refa akiangalia mchezaji wa Simba sehemu ya nyuma kadi nyekundu amepatia. Hicho ndio tunachofurahia sisi sasa hivi. Yaani rotation ya kocha amekosea, ligi inaenda pabaya, ligi haiendeshwi vile, ligi zuri nafanya nini? Refa ukimwangalia mchezaji yoyote wa Simba sehemu ya nyuma kadi nyekundu pale, ligi inaenda vizuri.
mliwasema wazee wa Simba walipotoka na kuzungumza mara baada ya dabi, wakimshtumu Kayoko, wakizungumza kuelekeza kwenye mamlaka husika, lakini wazee wametoka mapema Young Africans. Uliwasikiliza na kulikoni?
Unajua kwa nini wale wazee? Kwa mtu mwenye kichwa kidogo anashindwa kuelewa.
Sijajua.
Unajua mpaka tutoke mechi ya Kayoko, mpaka sasa hivi tuna mechi ngapi tumecheza?
Tumehesabia mechi ya 19.
Wale jamaa wametoka mechi ya 18, si ndivyo? Katika hizi mechi 18 ukirudi hapa, sawa? Matukio gani yalifanywa Simba? Kuna nani mzee wote alisimama sema kama mpira ule sisi tutakuwa tushabiki mpira. Sisi marefa wanafanya vile, wanatubeba, walitoka. Ndio maana wale wazee
Kufikia waamuzi walitoka kwa Kayoko au wewe kuwaona, si ndio?
baada ya hapo hakuna matukio yaliyotokea upande wao.
Ya kwamba mwamuzi akaegemea upande.
Kwa wao sio timu nyingine, kwa wao hawakutokea.
Nilisikia lakini kwa duru la kwanza Mecky Maxime akilalamika.
Yule wa kwanza kipindi hicho ashafungwa na Kayoko, bado hapo hajakutana na Kayoko.
Kayoko tayari kaka, tuzungumzia
Alilalamika Maxime, si ndio? Wale wazee walitokea.
wazee sikuwaona, wazee hawakutokea.
Kwa hiyo walishafanikisha jambo lao. Kwa hiyo jambo lao lisiendelee katika mechi yetu sisi. Ndio maana wale wazee nao wakatoka. Yale majambo yao wafanye huko, yasiendelee kwenye mechi yetu sisi.
Na kuna vitu vinafanyika.
Kwani wewe haoni shehe?
Sijajua majambo gani sasa unatuweka nje.
Kama unasema umesema Dodoma hapa watu wameanza kulalamika tena, unaniambia sijajua, unajua nini tena?
Sasa umesema majambo, yani
Si ndio hayo, hadi Maxime kalalamika. Haturudie yapi?
kama ile anadai sio penalti halali, mbona kwa Yanga alikubali kwamba bana wamestahili kufungwa?
Nani? Na Maxime alifunga goli ngapi?
Huyo ni Ali Mzaramo. Mimi ngoja
Kitu kidogo kwamba nataka kama nimuongezee kwanza.
kitu kidogo
Huyu bana anataka kutengeneza mpira kuona kama ni kitu kidogo sana. Yeye mwenyewe alikuwa na target ya kufika nusu finali huyu kwenye klabu bingwa.
Kwenye nini? Okay.
Sawa? Na akasema yule bwana amekuja hapa anakuja kuchinjwa wapi? Kwa Mkapa asubuhi.
Kwa Mkapa
Mwisho wa siku ilikuwaje huyu? Kachomoka yeye, yule bwana akamwacha kafarini kasonga zake mbele.
Kaenda bwana.
Sasa katika mfumo wa mpira uangalie kwamba tu huyu ni bingwa, sijui alishachukua ile kombe, hakuna hiyo.
Unaangalia aina ya uchezaji wako na timu husika ambayo unakutana nao. Ndio maana nikasema kwamba hii dharau ambayo tunaletaga Watanzania ndio inakuja kuja kuwaumiza. Ndio maana mpaka leo huyu hayupo kabisa. Hivi yule aliyemtoa huyu ana ramani gani katika klabu bingwa? Aliyemfanya wewe sogezeke mbele.
Taratibu tu,
Unajua Yanga Afrika ameweka malengo ya kufika nusu finali au finali kipindi kabla wamepangiwa makundi, si ndivyo? Lakini baada hapo walicheza vibaya. Kwa hiyo kuja kumlaumu juu na kuona unakosea. Yaani wale wenyewe walikosea toka mwanzo. Sasa wao mipango yako finali.
Waliowachezaji, si ndivyo?
Wao Yanga wenyewe walikosea toka mwanzo. Wao mipango yao kwenda finali, si unanielewa? Wameshafika robo. Ina maana mipango yao bado haijatibuka.
Hawajafika.
Sasa leo hii unataka kuja kusema robo, ujue uishe pale pale useme kwamba hii ni timu tunakutana naye, timu ngumu, hao wangetibuka mwanzo kule. Mimi nisiwalaumu. Lakini sasa hivi ushafika robo, ili uende nusu, uende finali, ucheze na huyo.
Ngoja tenda kwa mzee Mtoro.
Labda mimi nimsaidie ndugu yangu Ali kidogo. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Wewe ukifanya makosa mwenzako atayatumia, na mwenzio akifanya makosa wewe utayatumia. Alafu mchezo wa mpira uko hivi kwamba mtu yeyote unayekwenda kukutana naye yuko sawa kama wewe. Usimwekee dharau kusema kwamba yule mimi nitamweza, yule mimi namaliza mapema. Lazima uweke tahadhari za kimpira. Sisi hakuna mtu asiyefahamu Al Masry. Umeona? Tushawahi kucheza nao sisi hapa. Kipindi cha nyuma walitutoa wale jamaa. Sawa. Kwa hiyo lazima tuweke bakaa kusema kwamba wale watu ni wazuri, na ukizungumza ubora wao katika ligi ya Misri wako wanne. Ligi ya Misri na ligi yetu vitu viwili tofauti. Ligi ya Misri iko juu, umeona, kuliko yetu, na ndio maana wale wako wa kwanza, sisi tuko wa sita. Kwa hiyo namba 6 na namba 1 huwezi ukaeka sawa. Labda kwa hesabu za Yanga 4 na 9 inakuwa sawa, inakuwa 4 kubwa 9 ndogo kwa hesabu za Yanga. Lakini ukirudi kwa hesabu za kawaida za kimpira, moja inabaki kuwa kubwa, moja inabaki kuwa ndogo na 6 inabaki kuwa kubwa. Ina maana kwamba wale wako juu kiligi, sisi tuko chini. Kwa maana kwamba hata timu yao ni nzuri. Na ukizingatia kwamba tumetoka huku, toka wengine wameanza katika hatua ya awali, wakacheza hatua ya makundi, umeona, wakaja kufikia mpaka hatua ile pale. Kwa hiyo huwezi kumchukulia tu kirahisi rahisi kwamba Al Masry labda ni timu ya kawaida tu kutoka Misri, wakija hapa sisi tutawapiga. Hapana, lazima uweke mipango ya tahadhari. Na ndio maana sisi tunaangalia wale jamaa, tunawaingia lakini kwa tahadhari, kusema kwamba 1 2 3 itakavyokuwa. Yaani hatuwezi kwenda tu kichwa kichwa kusema kwamba sasa tunakwenda tunaenda kuwafunga, tunaenda kuwafunga. Hicho kitu kwenye mpira kipo. Umeona? Na ndio maana tunaweka akiba ya maneno kwamba wale mabwana ni wazuri na kila mtu aliyeingia pale ni mzuri. Kwa sababu watu washindwa kwenda pale hatua ya robo, tumewaona huku. Kuna klabu kubwa kubwa zimebaki, wameshindwa kutoboa kufika pale. Kwa hiyo wale jamaa sio wa kuwadharau. Yaani hapo namwambia Bwana Ali, sio kusema kwamba kama anavyosema yeye kwamba sisi tunaogopa. Hapana, sisi hatuwaogopi. Kwa sababu utakapofikia hatua ile pale, mtu yoyote atakayekutana naye iwe kwenye federation huku au iwe kule kwenye champion, ni mtu mzuri tu. Hakuna mtu aliyokuja pale akabebwa watu akanyanyuliwa kaekwa hapa wewe cheza robo sasa. Hapana, watu walipambana kwa nguvu zao toka hatua ya awali mpaka wamefika pale. Kwa hiyo lazima twende kwa tahadhari. Kweli timu yetu kama alivyotangulia kuzungumza Bwana Feruzi, kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale ambazo kwenye ligi yetu huku unaweza ukasurvive, lakini kwenye huku tunapokwenda kwenye federation inaweza ikawa tabu. Kwa hiyo nirudi tu kwa mwalimu na benchi lake la ufundi, au vipi bwana, wakae chini waangalie yale madhaifu kuanzia ya mabeki, makipa, yani tunasema kwamba jumla kwa timu yote wayafanyie kazi kwa uharaka zaidi, kwa sababu hii mechi na jamaa haiko mbali, na sasa hivi dunia iko kama kijiji. Nadhani wale jamaa sasa hivi washafuatilia mechi zote za Simba, washajua weakness zetu ziko wapi, win zetu ziko wapi. Kwa maana kwamba ni lazima wabadilike. Fadlu akae na timu, akae na jopo na viongozi vile vile, wasichukulie kwamba hii mechi tumemaliza. Hapana, kila mmoja aingie kwenye sehemu yake, afanye majukumu yake kwa uhakika kabisa kwa 90%, na sisi washabiki tutasapoti katika sehemu yetu. Ni hivyo ndio kuvuka kwa pale. Lakini tukisema kama anavyozungumza huyu bwana, na ndio maana wakakwama. Umeona? Kwa sababu Yanga ana mtindo wa mpira wa mdomoni mdomoni. Wale wakija watoki, wale wakija gusa achia twende huku. Matokeo yake gusa achia wanarudi NBC. Umeona? Lakini wangeweka mipango sawa, haiwezekani. Wangewini tu, kwa sababu hapa Yanga alikuwa anahitaji nini? Si alikuwa anahitaji pointi moja tu. Hivi mtu yuko nyumbani kwako, kama kweli wangekaa kizatiti kabisa, wangefasua. Mimi sitaki kwenda sana huko kwa sababu tuna kitu kiko mbele yetu tukizungumzia kilichokuwa mbele.
Mimi nilikuwa Kahawa Gerezani Club. Ali Mzaramo nimemuelewa kwa nafasi yake kwamba unapokuwa katika ushindani hautakiwi kuonyesha unyonge, lakini mzee Juma Mtoro pamoja na Feruzi nimewaelewa kwa namna walivyojitahidi kumheshimu mpinzani. Mzee Juma Mtoro amekukumbusha Al Masry alishawahi kucheza na Simba Sports, na ni nafasi ya kuto kupata matokeo katika uwanja wa ugenini ndio uliikosesha Simba Sports matokeo katika ardhi ya nyumbani.